Katika nchi ambayo imebarikiwa watoto wazuri warembo ni Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa kuwa na wanawake tofauti tofauti ambao wanavutia. Sasa leo bwana, tupo kwa Ndege Mnana Linah, moja kati ya wadada ambao wanapendwa sana. Ameposti picha yake ambayo ni ya utata, yani picha ambayo kidogo imegusa watu. Umeona kina Barnaba wame comment chini kwamba ni huyu huyu dada yangu namjua au ninaumwa yale ule ugonjwa wa macho mekundu. Umeona? Kwa hiyo watu wengi wameiongelea na wameidiskasi picha kwa sababu alikuwa amekaa mkao kidogo ambao unashtua kidogo, na jinsi ambavyo alikuwa amekaa na maumbile yake ni makubwa na nini. Watu wamezungumzia vitu vingi, wengine wanaponda kwamba wasanii wetu wanavaa vibaya na nini na vitu kama hivyo. Wengine wanasema kwamba dunia ndipo inapotupeleka, wanahitaji kwenda international zaidi, kwa hiyo wanahitaji kuwa kama wenzao wa international. Lakini wengine wameponda sana kwamba ajaribu kujistiri na nini na vitu kama hivyo. Sasa na kukumbusha kwamba Linah ni kama kamwendelezo kake, yani ni anaamini kabisa kupitia maumbile yake alivyoumbwa na Mungu, ni sehemu sahihi ya kupromote kazi zake au kuweka tension zake. Kila mtu ana ujanja wake kwenye huu muziki kuhakikisha anazungumziwa. Sasa Linah kila siku anazungumziwa katika engo hiyo. Kwa hiyo amefanikiwa kwa sehemu kubwa sana kujiblandi katika namna hiyo. Kiukweli hata wewe angalia hii picha kisha toa comment yako, mtazamo wako ni nini? Amezingua au yuko sahihi? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni EMP Africa TV.